Sio Neema Nathaniel.
Yes.
Now, I'm talking about you. Results zako ziko hapa. Na zinasema wewe uko na sleeping pills kwa mwili yako na ziko mingi sana.
Come on, doctor. You want to me that you are so, yani uko careless hivyo. You even exchange my results with somebody else. Eh? Neema Nathaniel been taking we. Tafadhali daktari. Sitaki mchezo.
Hebu nikuulize Neema, are you depressed?
No, I'm not. I don't have typhoid, I don't have malaria. I just have headache and stomach ache. And nimekuwa na fatigue pia kutapika. And hizo results zote zimetoka sina.
Kindly calm down. Hebu nikuulize. Kama wewe hujakunywa hizo dawa, eh? It means kuna something fishy.
Where? In my body or where?
Let me ask you. Kwa nyumba yako mnakaa na nani?
It's just with my husband and my daughter.
Your daughter.
Yes.
Your real daughter.
Okay, not my real daughter, but she's like my daughter. What do you mean?
Your results are positive. Uko na sleeping pills kwa mwili yako.
What do you mean, doctor?
Na ziko mingi sana. Now, nakuuliza mnakaa na nani kwa sababu gani? Ikiwa wewe hujachukua hizo ndawa ukakunywa, si ni kumaanisha kuna mtu anakupatia? And that's why nimekuuliza mnakaa na nani?
Wait a minute. Sleeping pills.
Yes.
In my body. A lot of sleeping pills. Okay. In my body.
Yeah.
Now, this juice nimekuwa nikitake every time nikienda kulala. My husband normally gives it to me like every night. Yeah, nikienda kulala mi hukunywa juice na glass, but every time nikikunywa huwa sikumbuki kitu ingine, mi hulala tu.
Unalala kabisa.
Lakini ni juice. Sijasema, okay, I'm not trying to say that my husband amekuwa akini drug, ndio nakwambia tu amekuwa akinipatia juice.
Now, nikikwambia uko na sleeping pills kwa mwili yako, now believe me. Na uende ufanye hivi, Madam Neema. Najua umekuwa patient wetu.
Yeah.
Na sitaki kitu izidi hapo. Juu itakuwa uncontrollable.